Mtazamaji, leo nakuletea makala fupi inayomhusu rais wa zamani wa Zimbabwe ndugu Robert Mugabe. Nadhani ukisikia jina hili la Robert Mugabe hakuna mtu yoyote asiyofahamu kiongozi huyu maarufu kabisa barani Afrika na duniani kiujumla. Robert Mugabe alizaliwa mnamo tarehe 21 mwaka 1924 mwezi Februari katika kijiji kilichokuwa karibu na mji mkuu wa sasa wa Harare, wakati huo ukijulikana kama Salisbury. Mugabe alisomea taaluma ya ualimu na anaaminika kuwa na jumla ya shahada 7 kutoka vyuo vikuu. Mwanasiasa huyo alipata maarufu mkubwa kwa mara ya kwanza pale alipoongoza vita vya msituni dhidi ya wakoloni walioitawala Zimbabwe, wakati huo ukijulikana kama Rhodesia. Mugabe alikamatwa na kufungwa jela kwa kipindi cha miaka 10 kufuatia hotuba aliyoitoa mnamo mwaka wa 1964 iliyowaghadhabisha wakoloni ambao walitaja kuwa ni kama hotuba ya uchochezi katika kipindi hicho. Mugabe aliachiliwa kutoka jela mnamo mwaka 1974 na kuingia kwenye siasa za kushinikiza Waingereza kuisitisha utawala wake kwa Rhodesia. Baadaye Mugabe alitorokea nchi jirani ya Msumbiji na kurudi Rhodesia mnamo mwaka 1979. Baada ya Zimbabwe kupata uhuru wake mwaka 1980, Mugabe alichukua nafasi ya waziri mkuu na kuendelea kuongoza nchi hiyo chini ya chama tawala cha ZANU-PF. Katika miaka ya mwanzo wa uongozi wake, Mugabe alisifika kwa upanuzi wa miundo msingi na huduma za kijamii zikiwemo hospitali na shule za nchi hiyo. Hali kadhalika alishutumiwa kwamba aliwanyanyasa wapinzani wake wakiongozwa na kiongozi wa upinzani wa wakati huo ndugu Joshua Nkomo. Pia tume ya Kanisa Katoliki kuhusu haki na amani ilitoa ripoti iliyodai kwamba zaidi ya watu 20,000 walipoteza maisha yao chini ya utawala wa Mugabe. Mugabe alichukua wadhifa wa kuwa rais mnamo mwaka 1987 baada ya nafasi ya waziri mkuu kuondolewa rasmi. Tangu wakati huo ameshinda uchaguzi mara nyingi zaidi licha ya kutajwa na wapinzani wake na waangalizi mbalimbali kama uliotajwa ni udanganyifu na usiokuwa wa haki na wa kweli. Hapa nakuletea mambo 9 usiyofahamu kuhusu Rais Mugabe wa zamani huyu wa kule nchini Zimbabwe. Mugabe, jambo la kwanza, hapendi kushindwa. Alipokuwa kijana, Mugabe alikuwa ni makinifu na mzuri kabisa katika mchezo wa tenisi, kulingana na aliyekuwa mwalimu katika shule ya Wakatoliki alikosomea kipindi hicho Mugabe. Ila aliposhindwa katika mchezo huo alitupa raketi yake chini kwa hasira. Jambo la pili usilolifahamu kuhusu Mugabe ni kufufuka. Kuhusu afya yake, Mugabe alipohojiwa wakati mmoja alisema, "Nimekufa mara nyingi, hapo ndipo nimemshinda Yesu Kristo. Yesu alikufa mara moja tu na akafufuka mara moja pia," alisema alipotimiza miaka 88. Mugabe, ingawa alilelewa katika familia ya Kikatoliki, alisema alipohojiwa na kituo cha habari cha Afrika ya Kusini, yani SABC, miaka michache iliyopita kabla ya kuondolewa kwenye nafasi ya urais. Jambo la tatu usilolifahamu, Mugabe ni shabiki mkubwa sana wa cricket. Kwa muda mrefu amedhihirisha hadharani mapenzi ya mchezo wa cricket. Ni mlezi wa jumuiya ya mchezo wa cricket wa Zimbabwe na nyumba yake ipo karibu kabisa na uwanja wa michezo wa Harare. Jambo la nne usilolifahamu, Mugabe anapenda sana mazoezi na vyakula vya kienyeji. Mugabe anapenda kufanya mazoezi na pia anapenda kula chakula cha kienyeji, ambapo alisema, "Mimi hujihisi mgonjwa wakati sijafanya mazoezi ya viungo vya mwili." Bwana Mugabe aliyasema hayo miaka kadhaa iliyopita. Huwa anaamka kati ya saa 10 na saa 11 alfajiri, na siri nyingine ya maisha yake marefu ni kuwa anapenda sana sadza. Jambo la tano usilofahamu kuhusu Mugabe, Mugabe alipata mtoto akiwa na miaka 73. Mugabe ana watoto watatu ambao amewapata na mke wake wa pili ambaye ni Grace Marufu.
aliyekuwa karani wake. Mtoto wao watatu alizaliwa mnamo mwaka 1977, mwaka mmoja baada ya wao kufunga ndoa. Jambo la sita usilolifahamu, Mugabe anampenda Cliff Richard kuliko Bob Marley. Mwanasiasa wa Zimbabwe ambaye kwa sasa ni hayati Edgar Tekere alimwambia mwandishi mmoja wa BBC ambaye ni Brian Hungwe kuwa alipokuwa akitayarisha kazia ya kusherehekea uhuru wa Zimbabwe mwaka 1980, Mugabe hakumtaka mwimbaji Bob Marley aalikwe kutumbuiza watu, ila alimtaka mwimbaji maarufu wa Uingereza Cliff Richard. Pia anampenda sana mwimbaji Jim Reeves. Jambo la saba, ni mvaaji wa nguo maridadi. Anapenda sana suti zinazoutosha mwili wake sawa sawa na tai zinazofanana na kitambaa. Huwavutia sana wanamitindo wa nchini Zimbabwe kwa mavazi yake. Jambo la nane usilolifahamu kuhusu kiongozi huyu, anamtazama Kwame Nkrumah kama kielelezo kwake. Bwana Mugabe alipata azma ya siasa akiwa Ghana alipokuwa mwalimu, mahali alipokutana na mke wake wa kwanza Sarah Hayfron. Aliporudi Zimbabwe aliwaambia wananchi jinsi Ghana ilivyojinyakulia uhuru na jinsi uhuru ulivyokuwa ni kitu kizuri. Katika mahojiano ya mwaka 2003 Mugabe alisema, niliwaambia pia kuhusu Kwame Nkrumah jinsi alivyojitolea na kuiongoza Ghana kupata uhuru. Kwame aliwaambia wananchi wa Ghana kuwa Ghana haingekuwa nchi huru bila ya jitihada na kujitolea kwa kila mmoja. Jambo la tisa na la mwisho usilolifahamu kuhusu nguli huyu wa siasa, kiongozi makini, kiongozi mkubwa, kiongozi maarufu duniani aliyetawala kwa muda mrefu sana, ni kuwa jambo la tisa ni mtu mwenye shahada nyingi sana. Kwa jumla Robert Mugabe ana shahada 7. Ana digrii yake ya kwanza ambaye ameipata kutoka chuo kikuu cha Fort Hare ambacho kipo Afrika ya Kusini. Alisomea shahada zake nyingine kupitia mtandao akiwa gerezani. Shahada hizo ni kama shahada ya elimu, sayansi, sheria na usimamizi. Hiyo ilikuwa ni wasifa mfupi wa ndugu Robert Mugabe, rais wa zamani wa Zimbabwe. Asante, endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike.